Baadhi ya vitu ameona kama havijawa sawa, havijawa fair.
Mimi hapo kwa Nasri naweza nikaongezea kitu. Kwa upande wa Aucho nilijaribu kudodosa kidogo kujua kwa nini amenyolewa, na mimi huwa na declare wazi, moja ya wachezaji ambao nawazimia zaidi Tanzania, namba moja ni Aucho, niongee ukweli.
Amenyolewa huko.
Yes, anakuja kina Max na wengine.
Khalid Aucho.
Khalid Aucho ni mchezaji ambaye napenda kumwangalia na enjoy anachokifanya uwanjani. Lakini nadhani kuna vitu ambavyo vimemdondosha msimu huu na kukosa baadhi ya vigezo kuweza kupata kwa uchunguzi wangu. Hii ni uchunguzi wangu mimi. Cha kwanza ni kukosa baadhi ya michezo mingi. Ukiangalia msimu huu Aucho amehudumu michezo 20 tu Ligi Kuu Tanzania Bara, na viungo wengine wamehudumu michezo zaidi yake. Lakini pia kikubwa ambacho kingine kimemwangusha ni nidhamu. Kama unakumbuka alifungiwa michezo mitatu kwa kadi nyekundu ile ya Ibrahim Ajibu, ilikuwa ile ya Kiwiko.
Cost.
Yes, nidhamu pia ni moja ya vitu ambavyo vinaangaliwa sana kwenye hizi tuzo na kukufanya uwe favored au uwe less favored kuliko wengine. Kwa hiyo nadhani vitu hivyo ndo sababu ambazo zimechangia kumdondosha Aucho katika hivyo. Kwa hiyo michezo michache, michezo 10, pungufu ya wengine ambao wamecheza michezo zaidi, lakini nidhamu pia imekuwa si haiko upande wake kwa msimu huu.
Yeah. Takuja tuangalie nani alideserve pengine kuingia kwenye kikosi bora na nani pengine alistahili kuingia na akawa amekosekana kama ambavyo mnavyosema hivi. Nadhani kuitendea heshima tuzo, kumtendea heshima Stephane Aziz Ki ambaye jana alikuwa kinara, tumsikilize yeye baada ya kulamba tuzo katika kila eneo ambalo alitupwa.
Na alikuwa kinara kila eneo. Kila eneo ni kwenye tuzo, lakini pia appearance yake, na alikuwa naye pembeni pia alikuwa kinara.
Happy, I appreciate too much, and I just want to say thank you for younger people, for my teammates and the technical staff.
Did you expect to get to all those trophies?
I always expect to be champions. For me, the more important is to be champion with my team, and then to go far with my team. And then if I win something special, is amazing. But for me, the more important is always the team, and then I will put always the team in front.
Does it give you a challenge?
I have always challenge because when you are a player, you want to be better than yesterday. So for me, I have always challenge to be better than today. I'm positive, and then I know also the club, the team take very good players. So I'm positive I will continue to work with the team, and then inshallah you will see. For me, the more important is to be champions. I will always put this thing in my head. I will work for the team because I want my team to be champions and to go far.
Stephane Aziz Ki mshindi wa tuzo ngapi?
Ndio tuzo tatu
Na ya nne ni ile ya kuingia kwenye kikosi
kuingia kwenye kikosi bora.
Bora.
bora. Takuja kusema kidogo baadhi ya comments za watu ambao wanatufuatilia pia kupitia YouTube channel yetu na kwenye page zetu za Instagram.
Na Yusufu, Stephane Aziz Ki anasisitiza kwamba kwake yeye kitu muhimu ni kutwaa mataji.
Kwake
Yeye kitu muhimu ni kuisaidia timu yake kutwaa mataji.
kilikuwa kitu muhimu sana.
Kabisa ndo kazi yake.
Hakuna maswali kwenye ushindi wake.
Alistahiki kwa asilimia nyingi sana. Amekuwa na msimu bora sana kwenye eneo la kiungo. Numbers ambazo amefanikiwa kuziandika sio kitu kirahisi, ni kitu ambacho hakitokei mara kwa mara. Nafikiri amecheza takriban michezo 27 kwenye ligi season iliyopita, amehusika kwenye magoli 29, amefunga magoli nafikiri 22, amepata assist 7.
Mchezo 27. Yeah.
Kwa hiyo mchango wake wa magoli umezidi hadi mechi ambazo amecheza. Mbali na hizo statistics zake nzuri za magoli na assist, lakini performance yake kiujumla msimu huu ilikuwa kubwa sana. Aina ya magoli ambayo alikuwa anayafunga, kuna muda alikuwa anafunga magoli sehemu ambayo wala huoni kama kuna goli ambapo linaweza likatokea. Kuna through balls nyingi sana ambazo alikuwa anazipiga kwenye statistics zinabaki kuwa kama key pass, inawezekana isiyo assist, lakini kuna ile mipira ambayo kiungo unaiweka kwenye njia, kama ni fullback anaweka cross linapatikana goli, ama kama kuna winga anafanya run, anachukua ule mpira anaingia nao ndani, inaweza kutengenezeka assist nyingine kutokana na hiyo Key pass zake ambazo alikuwa anazipiga, the way ambavyo alikuwa anaweza akatoka kwenye maeneo finyu, kuna magoli ambayo ameyapata kutokana na set play. Kwa hiyo umekuwa msimu bora sana kwake, general magoli, assist, general performance yake, jinsi ambavyo alikuwa anacheza. Kwa hiyo alikuwa anastahiki kiukweli. Ukiangalia tu numbers zake kwa mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo, kufanikiwa kukusanya idadi ya uchangiaji wa magoli ambayo umepita mechi zake alizocheza sio kitu rahisi. Kwa hiyo kwa alichokifanya msimu uliopita amestahiki hichi ambacho amekipata jana.
Amestahili kukipata hichi. Takwimu zake zinadhihirisha mafanikio yake.
Ya, ni kweli.
No doubt.
Yani magoli 21, assist 8, goli 29 unaongea. Nimetoka kuongea na Asili hapa.
Ndio.
Ni nadra sana kupata hiyo kwa kila timu, unajua eh. Yaani wachezaji ni wengi lakini wengi hawafikii huko. Tumeshazoea hapa mtu labda anaweza kana assist nyingi magoli machache au magoli mengi assist zinakuwa zimekimbia, lakini ni kidogo unaona anasaidia wenzake, na unajua Azizi sio mchoyo.
Kabisa kabisa.
Mmoja wa wachezaji ambao sio wachoyo kabisa ni Azizi, na kuna maeneo ambayo mfano mechi na Dodoma Jiji unaona kumbuka. Ile ilikuwa na Tabora ya 1-0. Unaweza kuona aina ya magoli kama yale kwamba utegemei goli, lakini ndo goli hilo pekee. Na huu ndo tofauti wa Azizi na watu wengine wengi. Kuna magoli mengi anafunga ambayo yanaipa alama tatu timu na yanakumbukwa na moja kwa moja yanaenda kuwa mchango wa kwenda kuisaidia timu kupata ubingwa. Na yeye mwenyewe ameongea hapa, kikubwa anachotaka ni timu ishinde mataji. Hizi vitu personal vinakuja pale unavyokuwa na effort zaidi, na ukimwangalia jinsi anavyokuwa uwanjani msimu uliopita alikuwa tofauti sana kama tunakumbuka. Alikuwa yuko chini, tulimsema sana, ikasemekana mpaka akaomba nafasi upya kwa sababu Yanga alikuwa kama hawana mpango naye tena.
Sana.
Lakini umeona alipopata fursa mpya jinsi ambavyo amekuja kukionyesha. Na hii ndio maturity kwa wachezaji kwamba kama unapata nafasi basi itumie vizuri, sio umefika klabu kubwa kila mtu anakuongelea wewe basi unyanyue mabega au ujione wewe ndio superstar. Huwezi, yani superstar wa Azizi uwanjani unaendana na nje anachokifanya. Yani nje ni mkubwa, lakini ndani unaona ni mchezaji wa timu, hanyanyui makwapa, ana majukumu yale yale bado na hata ukimwona Azizi akiwa amefanyiwa sub, jinsi ambavyo kwenye benchi anashindwa kutulia, kutaka kumotivate wenzake, anataka wapambane, washinde. Ni kitu ambacho ni mchezaji ambaye anaipenda timu, ni mchezaji ambaye anaipigania timu, na mchezaji ambaye anainufaisha timu kwa uwepo wake.
Okay.
Na kitu kikubwa pia anachotufundisha ni kuwa na subira na wachezaji, kwa maana yani msifanye maamuzi ya haraka, kwa sababu msimu wa kwanza hakuwa na kiwango bora sana.
Lakini namba zake zilimbeba pia.
Na yes, namba zilikuwa zinambeba kama unavyozungumza, sijui ilikuwa labda watu wa Yanga walikuwa wanaona labda msimu ule, yes.
Performance ya uwanjani ilikuwa tofauti, namba nzuri, performance haikuwa nzuri uwanjani.
Yeah, na kuna mechi moja ya kimataifa nafikiri alikucheza vizuri lakini alifunga bao. Nimeisahau ni na timu gani ile.
Na Club Africain alifunga goli muhimu la kuwapeleka Yanga.
No, ilikuwa hapa uwanja wa Taifa. Yeah, na ukimtazama namna ambavyo anavyocheza Anwar, mimi binafsi nimehudhuria michezo mingi sana ambayo Yanga wamecheza pale Chamazi. Na kitu kikubwa ambacho Stephane Aziz Ki anachonifurahisha kwamba anaenjoy kucheza mpira na hana hasira. Akipokea mpira unaona kama vile mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo rahisi, na jinsi anavyorahisisha ule mpira, hata pasi zake, hata magoli anayowafunga, yani anafunga magoli ambayo wewe unaitazama huku nje unasema ah, hili bao ni jepesi, lakini kumbe ametumia maarifa ya hali ya juu. Na ni mmoja kati ya wachezaji ambaye yani hana hasira. Na kitu kizuri Anwar amezungumza kwamba hata akifanyiwa sabu umuone kukasirika, kwamba anaenjoy ule mchezo kwa ujumla, anafurahia wenzake namna ambavyo wanavyocheza. Mtazame kama mchezaji kama Gwede, jinsi ambavyo alivyokuwa ameanza, alikuwa kama vile ameanza taratibu, lakini Stephane Aziz Ki pale uwanjani unaweza kumuona namna ambavyo alivyokuwa akimpush na hata akifunga na kwenda anampongeza. Kwa hiyo ni mchezaji fulani ambaye anacheza kwa ajili ya timu.
Miguel Gamondi, Master Gamondi.